Najitambulisha, mimi naitwa ndugu Aidan Mshindo Kisiga Lulafu Gwabede Nguligwa Sendo Mbano. Nataka nielezee taarifa kuu ya Wangoni asili toka walikotoka. Afrika ya Kusini hawakutoka Wangoni. Afrika ya Kusini walitoka Mswazi na Mkaranga. Na Mswazi ndio aliotoka Afrika Kusini, Mkaranga alimkuta Zambezi. Mswazi Mkaranga ni mpiganaji, Mswazi ni mtawala. Alipofika Zambezi akawakusanya wale Wakaranga. Wakaranga kama vibongo vifuatavyo: Mbano, Soko, Shawa, Shonga, Tole. Hawa wote walikusanywa wakiwa mahala pamoja Zambezi. Eneo lile ni mji mkuu. Kwa hiyo kimkoa au kiwilaya walikusanywa kwa wakati huo. Baadaye walipofika Waswazi waliwauliza kuna nini? Wakasema kwamba sisi tumeshindwa utawala wa ndugu Chaka, imetupasa tuondoke na twende tukatafute sehemu ya kuishi, tukabambe ndau.
Hicho Kingoni.
Tukabambe ndau tukatafute maeneo. Walitoka Wangoni hao Mswazi na Mkaranga mpaka kuingia mto Limpopo. Wakati wametoka Wakaranga na Waswazi katika sehemu hiyo ya Zambezi, hawakutoka na wanawake. Walikuwa wao kama wao kwa kuhofia kwamba ule mto Limpopo hawataweza kuuvuka. Wangoni hao waliingia mto Limpopo, pembezoni mwa mto Limpopo. Waliwakuta watu wafuatao: wakina Komba, Nyati, Tembo, Kifaru, vibongo hivyo, mapunda, walio wengi nyoka, waliwakuta hapo. Wakaanza msafara wa pamoja na kubeba vifurushi ambavyo walibeba Waswazi, kwa sababu walikuwa wenye roho ya ukatili, ya ukakatima. Walikuwa sio watu wema. Kwa hiyo tukavuka nao. Kwa hiyo pale ndipo palipotokea neno Ungoni, lakini pakiitwa Ugoni, Ngoni. Ngoni, tukaendelea na Ngoni, Ngoni mpaka mto Limpopo tumevuka, tukajumlishwa Wangoni. Lakini sisi kule tulikotoka hatukutoka Wangoni, tulitoka Waswazi na Wakaranga na makabila mengine yaliyobaki kule. Baada ya kupitia kuvuka mto Limpopo kufikia eneo la Mbeya Kyela, tukafikia kwenye mti, pakawekwa kambi hapo na kwenye matambiko hapo, kwa sababu mgeni yoyote hata atokaye nchi za nje anapofika kwenye nchi yako lazima aibusu ardhi kwa yoyote, na kuna mila zake. Kwa hiyo sisi ikabidi tubusu ule mti na kuweka kambi pale la uhakika na kujipanga. Baadaye ikaonekana pale tulipokuwepo ni wengi, baadhi yao wengine wakajitenga wakaelekea Msumbiji, Ngoni wengine, na wengine wakaelekea Tabora. Kwa hiyo tukapiga pale Zambia maeneo yale, na pale baada ya kusikia tu kwamba kuna vita eneo la Zambia, kwa kweli asili yao ni Wachaga, na ndipo walipokimbia pale kwenda milimani huko kama Moshi, Arusha. Wachaga sio asili yao Arusha, kule walikwenda kwa sababu ya kuona pale walipokutwa pana hali kama ile ya vita. Hata uwe wewe unapoona Msumbiji kumewaka moto, wanakuja Ruvuma, wewe hapa itabidi usonge mbele uende Njombe. Baada ya kutoka hapo sisi tulipitia Mawanga, tukaja kutokea Mitawa, ndiko likowekwa ngome. Ngome ya kwanza ikawa Mawanga, ya pili ikawa Mitawa. Mitawa chief aliona kwamba ni vyema tuweze kuweka maeneo au tuyapate maeneo. Sasa maeneo yale yapo na wenyeji, tutafanyaje? Ikabidi kuanzisha tena game la kuanzisha vita Kwa hiyo vita ilianzishwa wakati huo ya kuwaswaga hawa wenyeji waliokuwepo hapa, na wenyeji waliokuwa hapa ni wa Matengo, asili ya mji wa Songea na sio kabila jingine.